Cha Mapinduzi hakina taarifa yoyote ya kurudi kwake. Chama chetu kina utaratibu ambao uko clear kwenye katiba, kanuni na desturi zetu. Mwanachama hujiunga kwenye chama chetu kupitia utaratibu wetu na muundo wetu wa chama kwenye shina, kisha ataandikwa kwenye orodha ya wanachama kwenye tawi ambalo yeye ni mkaazi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, chama chetu kinafanya mageuzi. Ni mchakato muhimu sana kwetu. Na katika mageuzi haya, msingi wake mmoja ni kuishi misingi ya chama chetu. Na katika kuishi hiyo misingi ya chama chetu, tunataka kuwa na chama chenye nidhamu. Kwanza, chama chenyewe; pili, viongozi wake; tatu, wanachama wetu. Sasa mtu anapoondoka kwenye chama chetu, tumebadilisha katiba mwaka huu na tumeainisha bayana wanaohama chama chetu kwa sababu zao wanazozijua wao, wanaporudi hatuwakubali moja kwa moja mpaka tufanye uchunguzi wa kutosha na tujiridhishe kwamba dhamira yao ni njema. Chama chetu hatupendi kiwe kama daladala, hasa katika kipindi hiki cha mageuzi makubwa ambapo mtu unaweza ukapanda halafu ukashuka halafu ukapanda tena, alimradi una nauli. Tunataka chama ambacho wanachama wanajitambua, wanachama wanaelewa imani ya chama chetu, wanachama wanaelewa masharti ya mwanachama, wanachama wanaelewa msingi wa wanachama wao, ahadi za mwanachama. Ahadi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi inayosema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM, ahadi ya 9 ya chama chetu. Unapovunja uaminifu, unaporejea, haurejei hewani, utaratibu. Kwa hiyo sisi hatuna taarifa yoyote ya mtu kurejea. Ama wabaki huko huko moja, au walikochukulia kadi yao ya CCM waende huko, na baada ya hapo tutakuwa na mchakato mrefu tu wa kujiridhisha dhamira ya kweli. Lakini pia wakati mwingine tuna wanachama ambao wana makando kando. Sasa makando kando hatupendi katika muktadha na uhalisia wa CCM mpya kuendelea kuhusianishwa na mambo hayo. Ni kazi kubwa tunafanya ya kuimarisha chama chetu na kukifanya kipya, na tungependa heri tubaki na wanachama waaminifu, lakini si wanachama wasioheshimu misingi ya chama chetu. Tunazungumza wanachama wa leo. Wanachama wote. Umeniuliza swala mahususi, nimekujibu jibu mahususi. Una maswali sasa ya kuhusu mtu mwingine, weka utaratibu uje kuniuliza. Nitakupa moja baada ya mwingine.